Sasa mchezo umemalizika, mmekubali sare Chamazi.
Azam ni timu ndogo sana, tuwapongeze kwa kupata sare na Simba timu kubwa, lakini tumewadharau sana Azam, ndio maana tupata sare na lakini tuambie kwamba malengo ya ubingwa yako pale pale. Hakuna mtoto wa kiume ambaye akata tamaa. Ukiona mtoto wa kiume akata tamaa, sijui huyo shangazi tena. Sisi ubingwa uko pale pale, kwa hesabu zetu ziko pale pale, na za ndani kabisa, za ndani kabisa, Yanga anafungwa mechi mbili. Sasa kukwambia ni timu gani? Kwa sababu tukiwaambia unaweza bahasha, watawahi kule. Wanafungwa mechi mbili za ndani kabisa. Alafu mechi zote wana draw. Kwa sisi tushawaambia kwamba Simba ina hesabu, ni wazee wa akili. Kitabu gani hapa tunamfunga nani, tumaliza wapi? Shughuli imeisha.
Gap la pointi 10.
Sio point, sio shida. Sio shida kwetu sisi. Sio shida. Sio shida hizo.
Haikutije
Haitusumbui sisi. Sisi umeona hizi? Baba, sisi na wa kimataifa tofauti kabisa na mtu yoyote. Unaona naambiaje, kuwaiga Simba sio dhambi. Tuige tu.
Mchezo ujao mnakutana na watani kwenye FA kule.
Watani tuliwaambia kwanza wenyewe ndio wachague uwanja wa kucheza, tukawaambia na wasitulaumu sisi kwa sababu tumechukua Mapinduzi, tunachukua na FA, baada hapo tunachukua ligi. Sisi ni kawaida yetu kuchukua makombe. Baada ya kuchukua Mapinduzi, Yanga walienda mpaka bungeni hawajaitwa. Sisi ambao tunachukua Mapinduzi hatujaenda. Kwa hiyo sasa tuambie kabisa kwamba sisi sio wazee wa lopolopo. Na Simba ni watu ambao wa haki. Mechi zao zote ni haki. Hakuna mambo sijui eti bahasha, hamna bahasha. Umeona game ile, game ya Dodoma. Kwenye mpira kuna one mistake. Mechi ya Liverpool dakika 90 ngapi hivi walipata one mistake. Baada ya one mistake ile kipa mpira ulimpiga kwenye vidole hapa juu, pap, one mistake. Sasa ile ya Dodoma ni two mistake au three mistake. Kwa sababu hakunaga kwenye mpira, mpira una one mistake one goal. Sasa inawezaje wewe mpira huu hapa upige hapa, huu mkono upo, afu tena hapa hapa tena ushindikize ndani, kwamba one mistake. Ingekuwa ni mkono mmoja one mistake ungeingia ndani. Kweli hapo sio alaumiwi kipa. Lakini one mistake, two mistake haija kutokea. Kwa ni mechi ya kwanza imetia aibu ligi. Ushindi ule ni wa aibu sana. Nimepigiwa simu na watu wangu wa Muscat, wa Issa, tumeumia sana. Tulikuwa tunaangalia kwenye Azam TV. Hii ni aibu kubwa sana. Kwa hiyo tuambie tu, hata ushinde vipi, unakwenda wapi? Hautovaa hivi.
Walianza kati ya anawakilisha nchi kama klabu bingwa.
Tavaa hivi, tavaa hivi. Sasa hii ili uvae hivi ni kwa uchukue ubingwa.
Zaka aliwapiga dongo kwamba msiwashe moto mtaongoza Eliza. Mbona unamwambia?
Zaka anajua moto wa Simba, anaujua. Nimemfunga pale nani pale Taifa. Kwa hiyo hapa niko namfunga, lakini wamekania sana na timu yao 70% ni Yanga watupu. Kwa hiyo sisi hatuwasumbui, hatuwasumbui na tunawajua kabisa kwamba 70% ni Yanga watupu. Kwa hiyo tuko tunacheza na Yanga.
Mbona Yanga wanasema hili ni tawi la Simba?
Sio kweli. Sio kweli kabisa, ni wadogo zetu, tunawafahamu, tumewasaidia sana, lakini mashavi ni wengi humu. Wengi sana. Kwa sisi kama watu wa Simba tuwaambie tu waje Mwanza wapate pumzi ya moto.
Geita mnatoka. Geita.
Kama kawaida, mnyama anang'ata. Mnyama lazima ang'ate. Hesabu ziko pale pale za ubingwa. Hakuna mtoto wa kiume akata tamaa. Nakwambia tena, hakuna mtoto wa kiume ambaye anakata tamaa. Ukiona mtoto wa kiume anakata tamaa, ujue huyo shangazi.
Shukrani.
Kwa love sana.